Kwa jina naitwa Lilian Benito Mwakitosi, mjumbe wa kamati ya utekelezaji UWT Mbeya mjini. Leo tuko katika shule ya Dr. Tulia Ackson Girls. Tumekuja kwa ajili ya maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi kama wilaya. Tuko hapa tumekuja kwa ajili ya kuja kuhamasisha watoto wetu namna ya kuenenda na kuishi. Lakini hatujaja mikono mitupu kama UWT. Tumeleta vifaa vya ujenzi ambao ni simenti tani 1 kama UWT wilaya ya Mbeya mjini ili kusapoti ujenzi wa shule yetu ya kipenzi chetu, kwa sababu imebeba jina la Dr. Tulia Ackson ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini, na sisi kama wanawake ni lazima tumsapoti mwanamke mwenzetu popote jina lake linapotajwa, sisi tunatia timu.
Kwa majina naitwa Mary Malema, mimi ni diwani viti maalum. Tumekuja hapa shuleni, shule ya sekondari ya watoto wetu wa kike kwa ajili ya chama chetu kutimiza miaka 48. Tukaona isiwe bure, tuje hapa tuwaone watoto wetu, tuje tuwatie nguvu kusudi waendelee kusoma kwa hekima. Lakini wakati huo huo sisi kama madiwani wanawake tukasema tuje kwa watoto wetu wa kike ili tuje tupande miti kwenye shule yetu hii ya wasichana Dr. Tulia, ili watoto wetu hawa wanapopata chance waweze kupata vivuli.
Sisi kama wanawake wa UWT tumeleta simenti mifuko 20, lakini pia tutafanya zoezi la kupanda miti ili shule yetu ipendeze, kwa sababu miti ni afya. Tunajua watoto wetu wakiwa na vivuli, wanapojisomea, wanapumzika vizuri. Kwa hiyo tumesema katika maadhimisho hayo tutaleta mifuko 20 ya simenti ambayo ni tani 1, lakini pia tumekuja na miti karibu 200 pale. Tunataka tuje tuipande sisi wenyewe, tuweke alama.
Kwa majina naitwa Tupele Francis Msai, ni diwani viti maalum wa Mbeya Jiji. Tumekuja kutembelea shule ya Dr. Tulia iliyoko Iyunga. Tumekuja kupanda miti pia na kutoa kidogo simenti kwa ajili ya ukarabati wa baadhi ya madarasa.
Nishukuru halmashauri ya jiji la Mbeya, mstahiki meya wa jiji la Mbeya, mkurugenzi wa jiji la Mbeya pamoja na madiwani wote, nikimaanisha baraza la madiwani ya jiji la Mbeya, kwa sapoti kubwa wanaonipa mimi diwani. Haya mazuri mlioona haya kwa sababu ya sapoti ya madiwani wenzangu. Ninawashukuru sana. Na hapa leo mmeona madiwani wanawake hawajaniacha, wameniunga mkono. Madiwani ninawashukuru sana. Uwepo wa madiwani hawa mjue na Dr. Tulia yupo. Alipo tupo. Tunamshukuru sana mbunge wetu jinsi anavyotushika mkono wa kina mama, na sisi anapopiga hatua na sisi tuko nyuma yake.
Wazazi wenzangu, nadhani mnajua kwa nini tumekuja hapa. Ni shule yetu iko ndani ya jiji, lakini pia kama alivyosema katibu wetu ni katika mlolongo wa sherehe za kutimiza miaka 48 za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mbeya mjini mkaona mwatembelee watoto wetu ni jambo jema sana. Lakini pia niwashukuru mwenyekiti kunialika kuwa mgeni rasmi. Jamani, kuwa mgeni rasmi pia ni baraka. Kuonana na hawa watoto pia ni baraka. Mheshimiwa mwenyekiti pamoja na viongozi wenzetu hususan madiwani pamoja na wenye viti wenzangu ngazi za kata, niwashukuru sana sana. Na mimi ni sehemu ya mjumbe wa baraza kwa kukumbuka na kuweza kuleta chochote kwa ajili ya kazi mbalimbali za ujenzi zinazoendelea hapa.